Watu wawili wanadhaniwa kufariki dunia kutokana na ajali iliyotokea leo Januari 31 mwaka 2024 katika eneo la Bugweto, barabara kuu ya Shinyanga kuelekea Mwanza, baada ya gari aina ya Land Cruiser kuwagonga watu hao, chanzo kikitajwa kuwa ni mwendokasi. Wananchi wa eneo hilo wameizingira barabara kwa kudai matengenezo ya haraka barabara hiyo, kwa kumtaka mkuu wa mkoa au wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Shinyanga kufanya marekebisho na matengenezo kwa kuweka matuta ili kupunguza ajali za barabarani ambazo wameendelea kudai zimekuwa zikitokea mara kwa mara na hakuna hatua zozote zinazochukuliwa.
Sijui meneja wa TANROADS wamlete watengeneze, sisi tukiwepo hapa hapa hatutoki, kwa sababu ajali za Bugweto hapa zimezidi, hakuna action yoyote inayochukuliwa. Sisi kwa kufanya mambo tumechoka, kwani tumeanza leo? Nakwambia ukweli, waambie walete manager wa TANROADS, unielewa? Waambie walete, sio kwamba hawa polisi wanakuja kwa ajili ya maandamano ya Chadema tu, umenielewa? Tunapiga simu muda mrefu hawajaja, wanakuja gari ya TANROADS ndio inabeba maiti. Hii gari inakuwa hazina mafuta za nani za polisi. Waambie kwamba watuletee meneja wa TANROADS atengeneze, sisi tutasaidia kubeba kokoto, tuko tayari. Umenielewa?
Tengeneza sasa hivi tumechoka kuona maiti zinakufa hapa. Wanangu, mimi nimelia kwa ajili ya uchungu. Watu watatu wanakufa kwa mama kwa mwezi mmoja. Kwa nini mnatufanyia hivyo? Tunaomba sasa hivi hatutoki barabarani mpaka tuone bamsi zinajengwa. Sasa hivi bamsi zijengwe. Naomba hivyo jamani. Kwa nini mnaiangusha CCM? CCM kwa nini mnaiangusha? Kwa nini Samia mnamwangusha?
Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ASP Janet Magomi amefika katika eneo hilo na kuwasihi wananchi kuwa watulivu na kupisha barabara kuendelea na shughuli za kawaida na kuruhusu taratibu zingine za kisheria kuendelea kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Mpaka sasa hivi nimefika pale, daktari alikuwa hajathibitisha kwa sababu niliwaona wako na mashine wanaendelea kuwahudumia wale watu. Nichukue nafasi kuwapa pole wana Bugweto. Ajali hii ilipotokea haraka sana nilifika mahali hapa. Lakini nipende kusema kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Aliyefanya ajali hii ni mtuhumiwa tu kama mtuhumiwa mwingine. Jeshi la polisi tutaisimamia nikiongoza mwenye kamanda wa polisi mkoa. Tutahakikisha kuwa tunamfikisha mahakamani. Lakini nipende kuwaomba wananchi wangu, jeshi la polisi sasa hivi sisi tunafanya kazi na wananchi kuwasogelea kupitia dhana ya polisi jamii. Ndio maana mmetuona tumekuja hapa bila silaha. Tuko na wananchi hawa ambao wana machungu. Hata ningekuwa mimi mtoto wangu kagongwa, lazima ningepata hasira. Niwasihi wananchi tupishe vyombo vingine vya usafiri viweze kupita ili kazi ziendelee, tufanye upimaji na mtuamini kwamba hili naenda kulisimamia mimi mwenyewe, sheria itachukua mkondo wake. Hospitalini nimeshafika, yaliyotokea nimeshaelekeza pale hospitalini, madaktari wanaendelea na shughuli zao. Niwaombe sana wananchi. Asante sana.
Kwa taarifa zaidi juu ya tukio hilo ungana nasi baadaye jioni kwenye Jambo la Leo. Naendelea kuwa karibu na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ya Instagram, Facebook, X, TikTok, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz. Mimi ni Esther Chilato.